Ombi kuwazuilia washukiwa hao kwa siku 21 katika kituo cha polisi cha Embakasi jijini Nairobi. Washukiwa wane waliofikishwa mahakamani hii leo ni pamoja na Derrick Kimathi, Joseph Makau, David Walunya Ongare na Marian Mutete Kioko.
You are relying on these people here on the dock to assist you. Are you conscious to continue assisting you? And that is why it's important for you to keep them for 21 more days. How do you want them to assist you? So it is your supposition that he did not cooperate, although he brought himself to Embakasi.
Kiongozi wa upinzani Raila Odinga Jumanne alifika katika eneo la mkasa la eneo la mradi. Tukio hilo lililotokea Embakasi limeacha waathiriwa wakiwa na kiwewe cha kutafuta majibu.
Kuna viungo katika serikali ambayo inaitwa Factory Inspectorate Department ya serikali. Ingine ni EPRA, ambayo vilevile wana jukumu ya kufanya. Watu wengi wamelala kwa kazi, wamelala kazini, wanangorota na wananchi wako kwa hatari. Kwa hao wote nitakana wachukuliwe hatua vikali. Kama ingekuwa ni serikali ya Azimio, mambo ingekuwa tofauti sana.
Kufikia sasa watu 7 wameripotiwa kufariki huku mwathiriwa wa hivi punde Stanley Vulimo Chasia akiaga dunia katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta. Raila Odinga amelaani mlipuko huu akinyosha kidole cha lawama idara ya ukaguzi wa viwanda na afisa wa EPRA. Kulingana naye, utepetevu wao ulichangia tukio hilo. Mmiliki wa kampuni ya gesi ambaye alijiwasilisha katika afisi za upelelezi wa makosa ya jinai DCI Embakasi anakabiliwa na makosa mbalimbali.
Mimi nimesikia ati jamaa ati anaenda kwa polisi, ati yeye amesurrender. Jamaa angekuwa ameshikwa kitambo mbeleni huko na hatua ichukuliwe. Mimi najua ya kwamba huyu jamaa atatoa pesa tu.
Matakwa ya Raila Odinga ni serikali kuchukua hatua za haraka kuwafidia walioathiriwa na mkasa huo.
Mimi naambia Bwana Ruto, wewe mwenyewe ni rais, angalia hii maneno, hakikisha kwamba kila jamii hapa imepata shilingi 500,000. Alafu hawa jamaa kwa sababu manyumba zao zimechomeka, zile affordable houses ambazo ziko tayari wapelekwe pale.
Raila amependekeza suluhu la serikali kufikiria kuwapa waathiriwa nyumba za bei nafuu ambazo tayari zimekamilika. Uchunguzi unapoendelea, taifa linasubiri mwelekeo zaidi likitarajia uwajibikaji na haki kwa waathiriwa. Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Na serikali kupitia Wizara ya Leba na Wizara ya Usalama.